Nimekutana na bibi huyu ambaye mjukuu wake amepewa ujauzito. Sasa ubaya ni kwamba mjukuu wake anasoma darasa la 4. Sio kidato cha 4, yuko darasa la 4. Amepewa huo ujauzito katika kipindi hiki hiki ambacho watoto wako nyumbani na nini. Sasa kama unavyojua tena bibi, mjukuu anamtoka bibi, bibi anasema huwa anaita wewe, anasikia kimya. Kumbe mwenzie anakuwa ndio amekwenda huko alipokwenda. Sasa bibi anasema kijana amekimbia baada ya kuona kwamba amekwenda polisi, ametoa taarifa. Huyo kijana alompa ujauzito mjukuu wake amekimbia. Lakini hii ni changamoto ambayo tumeanza kuizungumza siku nyingi tu kuhusiana na mabinti kupata ujauzito katika kipindi hiki cha likizo hii. Tangu janga hili la corona limeanza, watoto wamekaa nyumbani takriban miezi mitatu sasa hivi. Na ndio matatizo hayo yamekuja, na binti mwenyewe huyu mama yake mzazi alishafariki. Kwa hiyo analelewa na bibi, na bibi ni bibi mzaa baba ndio ambaye anamlea binti huyo. Sasa nisikuchoshe, fuatilia hii story. Nimefika na bibi kuzungumza naye swala hilo la mjukuu wake, lakini bibi ni mtu wa story sana na story nyingi. Unajua ni mama wa zamani, ana mambo mengi, anakuambia mwenyewe amejenga nyumba yake akiwa anafanya biashara ya mama ntilie, akaweza kujenga nyumba yake. Kwa hiyo tumepiga story nyingi tu, ukiachilia mbali swala hilo la mjukuu wake kupata ujauzito, lakini pia tumeongea mambo mengine mengine. Sasa endelea kufuatilia, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu, na usiache kutembelea pia kwenye YouTube channel yangu ili uweze kuyaona mengi, YouTube ya Geahhabibu. Habari ndio hiyo. Sikiliza story ya bibi, najua pia na wewe utaenjoy. Alikuwa yuko langa?
La nne tu.
Jamani, wanaume wabaya.
Sisi kwetu kama vile mtoto akikua, haya mambo ya kisasa mimi siyaelewi.
Ya kumfunda kisasa.
Si wananunua madukani humo ndo wanabandika. Unaona? Mimi mtoto mjukuu wangu akikua, wajukuu zangu wote niliowakuza wote. Sio ndo kwanza wakulea mamangu. Wajatima huyu, kuna wengine vile vile nimelea wajatima, hawana baba wala mama nao, lakini wenzake walikuwepo.
Hawana mambo hao.
Mpaka sasa wamemaliza kusoma, mimi ndo mume wenyewe kafa, kisomo wamefeli. Sikujua, sikuweza tena kupeleka mbele, nitapeleka mbele, nitampeleka na nini? Nikashindwa mamangu. Wamekaa kando, akatoka wanaume, akamuoa mkubwa.
Wakaolewa.
Sasa hivi ana watoto hawa wawili, wako mbeleni kwao. Yule mwingine vile vile akafeli. Nimekaa nao, akatoka mwanamume akamuoa na watoto hawa watatu. Umeona? Yatima baba hawana wala mama. Sasa huyu hapa mama ana, yuko baba.
Baba ndo mwanao.
Ndo mwanangu mimi. Umeona? Baba ndo mwanangu mimi.
Mwanao.
Huyu hapa huyu mama yake alivyokufa mimi tena ndo nikawa nimewalea. Yaani hata hao waliokuwepo wanakufa wazee wao wako hivi tu. Mimi ndo nalea, nikiwacheza ngoma mimi ndo mama.
Wadogo wadogo.
Unanielewa? Basi ndo wakatoka. Sasa kubaki huyu hapa ndo kaniletea majanga.
Hayo mamangu kweli majanga. Sasa mama, huyu mtoto alivyokuambia ujauzito kapewa na nani?
Sijui tena hapo mwenyewe huyu akiulizwa anasema kwa sababu tumekwenda mote nani huku tumekwenda polisi.
Serikali mtaa.
Tumekwenda mote tumeshavuruga. Tumeshavuruga mamoto. Mpaka Arabi imeshikwa mikononi, wanayo ndugu zake wanatafuta huyo mtoto. Sio tumekaa tu hivi hivi. Polisi gani sijui huko tutaenda.
Polisi sasa wamewambiaje?
Polisi wengine wamesema mumtafute huyo mtu muwe shirika naye. Hawa wengine sasa ikiwa kama mmemwachia huyo bibi pesa yake itakuwa saa ingine hao watoto wa sasa hivi unaweza kulea wewe alafu kesho na kesho kutwa anampa mtoto. Fanyeje tena? Namuomba Mungu tu nifanyeje? Mtu kashachakalika na mimi kashalimbalwana pala, nitafanyaje?
Miezi mingapi kule?
Amepima, ameambiwa miezi sijui huu wa 5.
Darasa la 4.
Sasa ndio ikabidi tena mimi mwezi huu hii siku zenyewe ziko sababu ya corona ndio wakitaka kumpeleka miezi 4, lakini kila anakwenda miezi 3. Hapa nilipo sina hata raha.
Kweli na hivi ana mambo ya kuanguka na mimba siku akiumwa uchungu.
Sasa hapo Mimi ndo mwezi hata nikila dadangu. Mjukuu wangu tuseme, makamo yao wajukuu zangu makamo hayo hayo wengine. Hata nikila mwezi hapa nilipo nakula njaa. Nifikiria saa ingine mimi haki ya Mungu mama silali hata usingizi.
Unalalaje namna hiyo?
Sina hata usingizi, namfikiria mjukuu wangu sijui nitafanyaje mimi. Kwa sababu alikuwa ananifanyaje mwezio. Mimi situmii ile niliyokuambia pamba ile.
Mm.
Mjukuu akibale sisi tuna mila ya kwetu tunatumia matambara ya kufua, sijui unanielewa.
Mm. Najua.
Kuna anakuja watu kama vile wawili watatu tumekaa kama hivi. Mimi sio mimi sasa, kuna mimi sasa nitakuwa sipo na watoto kuwatulia watoto wake. Aliponiambia tu bibi, nimeona kitu huku, nikaona yale yale ukubwa huu.
Mm.
Watoto wa kwanza si niliona hivi hivi. Tulia. Nikamchukua kule, kuna nyumba yetu nyingine kule ile ya kulisi hapa nimejenga mwenye mama ntilie.
Mm. Ah.
Lakini hiyo kwa ulisi wa mume wangu na watoto zangu.
Mm.
Nikawapeleka kwa shangazi yake, nikawapeleka kwa dada zake, au nilioanza kuwakunya nikasema mzigo wenu, kazi hiyo tena sio ya kwangu mimi, mimi nishakuwa mzee.
Mm.
Hiyo kazi yenu ya kumfunda huyu, wa kumueleza mambo kama nilivyomuelezeni nyinyi, na usamu nyinyi watoto ndio mtamueleza.
Mm. Mm. Mweleza.
Basi nikaja pale akamwambia pale, akamfundisha fundisha kuvaa tayari.
Mm.
Dina yetu mjukuu wako, nikaja hapa nimefanya kizamani.
Mm.
Nimemweka saba moja, nimeenda kumuomba shule.
Mm.
Jamani, mjukuu kakoma, lakini kwetu sisi tuna mila ya kukaa siku zake 7, anakuogeshwa maji anarudi shule.
Mm. Shule. Mm.
Haya bibi, tunaijua mila hiyo. Nikakaa naye hapa siku 7, nikamuogesha maji tayari. Haya, siku ya pili shule.
Kwa bibi maskini walivyomwelekeza, basi hata hawajamuelekeza kuhusu wanaume kwamba usikubali wanaume.
Yote hayo wamemwambia huyu asiki, wamemweleza yote aweze kufanya hivyo wote, yani yote wamemweleza yote, kila kitu wamemweleza, kwa sababu wakati wanapomvuna na wewe mwenyewe mkubwa, na wewe si unakaa hapo hapo, wakikisahau si unawakumbusha.
Unasikiliza. Mm.
Na mimi mwenyewe nimekaa pembeni hivi, nawaambia mkongoteni, wanamkongotea. Watoto wa siku hizi tu masikio yao magumu, namkongotea.
Mm.
Sasa alivyonigilibu mimi nisione, na mtu wenyewe nzima na ni mtu mkubwa.
Mm.
Akifika siku yake ile imefika ile mwezi ule wa kutumia, sijui na mnanielewa.
Mm. Ndio.
Anachukua mataka anakwenda nayo chooni, anakwenda anafua, kumbe hata umana thamani, lakini umeona
Hey. Naelewa anakuambia kabisa kumbe hamna.
anafua. Sasa nimemwelekeza mnahenga ile pale shuka ile na niondoka, namwambia haya, huku nyuma huku wenga sasa tumejaza nguo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimempigilia mti nyuma kule, nikamwambia hapa ndo napachika mambo yako hapa.
Unaanika.
Unaanika asione ndugu yako. Umeona? Basi ndo aliponigilibu. Mtoto ikifika siku utakuta mataya yananing'inia kule.
Kumbe hamna kitu.
Kumbe hamna kitu. Hili na hili, hili na hili. Mimi mwenyewe hii hata moja. Dunia nzima wamejua mimi mwenyewe hata moja. Najua mjukuu wako si anafua anaanika pale.
Mm.
Unafikiri huyu kanifundisha mengi, hata wengine sifanyi tena hivyo.
Mm.
Kama niko hai hawezi tena kunijaribu. Mimi nakaa tu ya kushtukia mbambala mwana choko kunde.
Tumbo hilo.
Nikamwambia twende kwa ndugu zako, kwenda pale kumbana. Halo. Nasema hivi mwanzo naongea na wageni kwanza, nitakujibu. Naongea na wageni na wewe nitaongea, nitakupigia mimi mwenyewe. Haya. Basi tena bibi huyo tena ndo kuja kuligundua mwana kama hili nampeleka kwao. Babake ataka ampige. Nikamwambia ukimpiga si unaua.
Mm.
Mwache. Yote yote kazi ya Mungu mwenyewe.
Mm.
Umeona? Sasa ukimvuruga ukimpiga, ili la huyu litakuwa dogo, la kweli litakuwa kubwa.
Mm.
Hauna ongopa.
Kweli mamangu.
Wacha tuungurume tena makesi haya ya Mungu kama kufanya makesi haya. Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Mm.
Tumuombe huyu kijana tu ajifungue salama.
Salama, hilo ndio kweli.
Na hali yake yenyewe kama hii ya kudondoka hapo, mimi ndo nahofia. Pengine sipate kwa uchungu tu itapanda ile hali. Sielewi mamangu hapa nilipo. Watu wananiambia we kula tumuombee Mungu.
Na msichana mdogo.
Dada. Ndio hivyo ndugu zangu.
Jamani, kwa hiyo mwanamume alompa mimba mpaka leo hajapatikana.
Sasa hajapatikana.
Unafikiri kashasikia kakati warabii, unafikiri tena ataonekana karibu hapa?
Nawe.
Asubutu, hata kama ikiwa kwake mbali atatumbukia huko.
Mm.
Mimi nachomwombea tu mjukuu wangu, Mungu amjalie tu salama.
Mm.
Nililia siku hiyo, nililia mama kama ninapandisha mashetani.
Mm.
Nasema kama mwanangu, kitu gani unachokosa?
Jamani. Mm.
Bibi nataka chukua nguo mimi bibi, nguo yangu hiyo hapo nachukua hata sandukuni haya. Na wagawa kwa yenu, kichoka hamu ikisha chukueni nyingine.
Mm.
Sasa ubaya gani mwanangu mpaka hivi? Haya. Kule ndo akaniambia usiseme sana, naweza kuchukua madawa kala.
Mm.
Usiseme sana, mwache tu. Mungu amjalie salama ushukuru. Ukisema sana watoto wa siku hizi anatachukua vidonge,
Mm.
kesi upya. Kwa hivyo wewe omba Mungu tu. Ndio nimenyamaza tena hapa kimya. Sasa mboga tunakula dada.
Ah.
Ana mama, mama yenyewe ndio mimi.
Mm.
Ana nimelea watoto wa yatima mara mbili dada.
Kwa wanao pia wajukuu.
Kwa wajukuu hawa wawili hao, watoto wa kike, watoto wa mwanangu wa kike.
Ah.
Hao waliotoka waliokuwa kwa waume zao, watoto wa mwanangu wa kike.
Eh.
Huyu hapa mtoto wa mwanangu wa kiume.
Okay. Unasubiri kitukuu. Mungu asaidie tu.
Nasubiri. Mungu asaidie tu, ndo naomba kila siku, namuomba Mungu, wewe Mungu nijalie, kwa sababu wale wengine nakaa nao mimi mwenyewe, wakipata mimba tu kwako hapa.
Mm.
Kishanizoea mwenyewe na wakanyaga maji, mwenyewe mkunga mimi mwenyewe nakanyaga maji. Ila kuzalia nyumbani mwiko.
Mm.
Sababu mambo ya siku hizi sio ya kuzalia nyumbani, yana hatari.
Kweli. Mm.
Utachukua wewe ukalizaa mwenzio sasa, kumbe kalichobanwa chengine, wewe unatutumika mtoto vyengine.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Kafa mule ndani utaambiwaje? Bibi yake upo mamangu.
Mm. Mm.
Akiumwa chungu nikimtizama huyu sasa ishawiva. Haya haya.
Na mizigo yako.
Na mizigo yetu haya twende. Dada zake wapo. Halo, washanipa simu ya halo.
Mm.
Haya tena kimekolea huku. Dada zake wanakuja wanampeleka. Bibi wewe kaa utulie. Basi na mimi hapa kutulia nitatulia nini? Kile kitu kikijua unatulia.
Utulie.
Natoka hapa kule kuna mwarobaini mkubwa kule barabarani. Basi ndo nimekaa tena natazama wanakotoka wajukuu zangu kule nilipompeleka yule mtoto tena ndo ngui nimekaa. Haki ya Mungu. Akirudi wakirudi tena namna gani? Bado bibi. Haya. Jioni wako akiondoka mimi tena niko pale pale.
Unawangoja.
Na hakuna kupika tena njaa kwani ninayo? Hakuna njaa mamangu.
Kweli hamna njaa.
Ndo ngwi wanarudi kule tena utakuta wanacheka cheka na unaona wanacheka.
Mm.
Mambo mnaona mazuri.
Mambo mazuri.
Wakirudi, ai bibi wewe hongera, umepata nne. Mjukuu wako ana mtoto ushapata baba. Alhamdulillah, na mimi ndo nafurahi tena nagarauka garauka.
Mm.
Wakaenda kunichukua mimi mwenyewe maji. Nikikamata siku 7 tu nzima.
Kapona.
Anakwambia mwenye bibi. Ya mwanangu na nafua ya mwanangu hata usipate tabu. Siku 7 tu.
Mm. Mwenyezi Mungu amjalie na huyu.
Nendo, amina amina, mimi naniombea mazuri sana, amina.
Mm. Mm.
Mungu anijalie afanye tu kama mafua tu
Mm.
haki ya Mungu. Yaani mimi napiga mikelele. We, kumbe napata shida tu nahamia ndege mpunga huko ndege wanakula.
Ayupo. Kumbe wanakuwa ayupo. Jamani. Wanakuacha peke yako.
Ananiacha peka. Kage kwanza niligombokege ili moja, Mungu anijalie.
Ah.
Ananiangalia mjukuu wangu pale.
Anakuangalia bibi ulivyokuwa na story.
Sasa hata kule barabarani nilikotoka, si nilikuwepo kule.
Mm.
Nilipopata mume mwingine nikasema siwezi kukaa nyumba ya watoto wangu nimejenga na baba yao. Nitakuja kukaa huko kwenye nyumba yangu mwenyewe niliyojenga, kwa sababu hii
Ah. Lakini umepangisha, unapangaje?
wapo.
Mm.
Pangaji wapo. Hivi vyumba hii chumba na sebule, hiki tuliotazamana vile vile chumba na sebule. Ila hivyo vya huko tu ndio vyumba vitupu.
Ah. Ah.
Yuko vyumba 6.
Okay. Wewe mwenyewe unakula kodi yako angalau.
Nakula kodi yangu namshukuru na vijukuu vyangu. Ingekuwa hivyo ningehangaika.
Mm.
Wewe watoto wa kiume nafikiri wameshaoa wanawake zao.
Mm.
Hivyo utakwenda kuwafuata kila siku wanawake jengine utawaonaje? Mamangu, sio ukitoka kweli linakuja.
Kweli. Mm. Lakini bora kama hivyo una kodi yako hata.
Wengine tu akinionea hamu, lakini mimi naweza kukaa wiki nzima nisiende kule barabarani.
Mm.
Basi utasikia mama, mbona hujaja kwani vipi? Naambia nzima. Basi tumekumisi. Haya, nakuja wanangu.
Mm.
Wakawana tukienda Haya, chai umekunywa sijanywa. Ananipa na kunywa. Uongo ile ya kufanya ya mara moja.
Mm. Kwa sababu anajua una shida, una hela yako.
Hivyo ukae hivyo ukae kutwa kutwa mwanangu pale unakwenda hodi, hodi unafika atakuchekea.
Akuchekia.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipouza mama ntilie, Mungu akanipa imani akasema, we mama, wewe kijana hivi sasa hivi utakuwa mzee.
Mm.
Nachukua kidogo kimoja namuita fundi. Hii hapa ndio nimenunua matofali, lakini hizo za huko zote mpaka huko nimefyatua matofali.
Mm.
Kama siku zile si matofali nafyatua.
Mm.
Basi anafyatua, anafyatua, anafyatua fundi. Namuuliza matofali haya, je, nitapata vyumba vingapi? Ai bibi, unapata vyumba vitatu hivi. Haya.
Mm.
Umeona nilikuwa nafanya ujanja huo. Sikujenga mimi ngumu moja kwa moja, nguvu hiyo nikupo sina. Chumba kimoja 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 au viwili mpaka ikaisha.
Mm.
Sasa hivi hapa hivi ndio ikakae. Hii chumba na sehemu.
Mm.
Nilipopata yule mume ananiambia nikupangie, nikasema nikapange?
Mm.
Hapana. Todo katama hapo mahali palipobakia. Yeye hela unataka kunipa ya kupanga, tuongezee hapa tukae huko.
Na mmeishi naye mume wako?
Nimeishi naye lakini ndio wote wamekufa bahati mbaya. Babu yao waya wa kwanza nimentokea, nikazaa naye watoto 10. Tuwake zamani sisi mama, watoto 10 na hata mtoto mmoja niliozaa kusema nimezaa kwa Sufu au kwa Selemani aka baba yao huyu.
Mm. Mm. Mmoja. Huyo mume wa pili ukazaa naye wangapi?
Sikuzaa naye. Huyo mama pili alipotaka kunioa, nikamwambia bwana wewe, mimi nimemaliza masomo.
Mm.
Ukitaka uoe tu mke, lakini sio utegemee kuna mtoto, hamna.
Lakini
Nimesafisha.
mwezi wa 10 nimefika.
Mwezio 10 ndo anakufa yule bwana. Mungu shani yake. Kufa yule bwana na kizazi mimi nimemaliza.
Hujapata tena mimba?
Aka yapata hata mimba. Nimemaliza tena watoto wenyewe. Mayai yote yameshaisha, mimba iko wapi? Nikamwambia unaponioa baba, sio unanioa utegemee labda sijui utapata kitoto, hakuna.
Mm.
Akasema naye akanami nishazaa sana. Watoto 9 ninao.
Ah. Kwa mlikutana nyinyi mkawa mnakula maisha.
Yeye mi 10, ye 9.
Mm.
Akasema mimi naoa tu kufanya mapenzi tu ya furaha basi.
Mm.
Lakini sio kusema tena yani sijui mtoto haka mimi siolewi kwa sababu ya mtoto wewe.
Mm. Mm.
Nimekupenda tu na usi yangu.
Mm.
Ukinipenda tuoane. Bwana nimekupenda tuoane.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
umesema
Sasa na sinauliza alikuwa anakutoka saa ngapi bibi hapo wewe? Eh.
mimi simuelewa baba, nilitoka akienda shuleni akirudi. Basi tunakaa tu mu, lakini sasa saa ingine utakuta kimya, wewe unaita ai tumemwona kaongoza huku.
Eh.
Kusema ukweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Akirudi ukimuuliza mwenzangu alikuwa
Akirudi nikimuuliza mkali kama pilipili. Wewe umekwenda wapi? Mimi alinituma fulani ndio nimekwenda. Mwanangu fulani wewe anakutuma. Mimi ndio niliokulea, ndo mama yako mimi, ndio niliokulea. Sasa wewe fulani anayekutuma bila kuja kuniaga mimi maana yake kitu gani mwanangu wewe?
mm.
Bora unazidisha.
Mm.
Mimi ndio nishasema Haya. Sasa mtoto wa siku hizi ukinkazana zako kupiga kofi bongo bongo, unanyamaza.
Mm.
Utafanyaje mama?
Na kweli.
Basi ndio hivyo. Sasa kumbe kaipata wapi? Kanywa maji.
Sio kweli.
Kunoga huko. Jaribu kidogo, lia, jaribu kidogo, lia ho nga. Sasa unatazamana tena.
Mm. Mm.
Mali pa kundania hawana. Unawafuma hawasemi kama mibubu. Mtu namuuliza kakaa, unakaa nini na ulikuwa unaona utamu.
Mm.
Sasa ongea.
Mm. Wewe mwanamume anakaa wapi?
Kaya
Anakaa
kaa huko
kwa wapi?
kufa
Ndio ulipokuwa unaenda?
Alikuwa anakaa hapa
Wapi?
nyumba hiyo hapo.
Ah, kwa amehama au kakimbia?
Kakimbia bwana wewe.
Mm.
Kakimbia kwa sababu Arabi ipo anatafuta. Polisi huku sina kujua tumeanza huko kwa tukapata karatasi.
Mm.
Wakasema kukubwa huko. Tukatoka tukaenda hivi.
Mburahati.
Makaratasi yote tunayo. Huku ndo alikopewa Arabi mwishoni huko. Huku ndo alipoambiwa huku sisi tunakuandikia tu kadha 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 uzito wake nini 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 nini. Umeona? Sasa huko ndo kwenye makini huko. Utapewa na Arabi yako kabisa. Haya.
Kwa hiyo naona aliposikia.
Aliposikia sasa lazima asikie. Kwa sababu kitu kinachofanyika alafu kinaongelewa atakosa kusikia.
Mm.
Kakimbia. Haonekani. Haonekani.
Muuliza hivyo mara lelelele. Na kichwa chetu kilikuwa kibovu tena ndio
Sasa hivi mambo na miezi mingapi? Ujauzito na miezi mingapi?
kwa sababu bado mdogo.
Bado mdogo, lazima aende Mwananyamala.
Mtu unacheka ukila. Saa ingine silali. Nafikiria mjukuu wangu silali. Nakaa saa ingine mimi nasimaga kwa ikifanya kekeleke nasema nakuchega nitoke nje. Ugongola niuliza kama wewe mama Mwalami mbona mimi saa hizi naambia joto ndani. Sasa mtu utamwambia mawazo yako, utamwambia mtu.
Mbona mambo haya?
Kwanza mtu unamkuta mtoto bado mdogo, alafu anasoma, unaenda kumnyenga mtoto mdogo. Yaani mpaka kuna watoto wengine wanakataa kabisa, lakini wengine hawachelewi.
Sababu wakati ndo mnamcheza mngemwambia huyo. Wakati mna
Mimi nilikuwepo bado huyu. Umesikia? Nilikuwepo bado kumcheza mimi huyu. Unaona? Kucheza kwenyewe nimngemcheza. Umeona? Lakini sasa kutoka na mashida haya. Mama yangu mzazi kafa juzi. Huyo mume wangu mwenyewe kafa juzi, wamefanya kufuatana huyo alionioa juzi hapa. Wamefanya kufuatana na mama yangu mzazi. Nakwenda Tanga kuzika mume, huku nyuma mama naye ncharuko huku nyuma. Jamani, huyo mama huyo aje tu, eda aje kukalia huku. Narudishwa. Kule wananiambia mbona mke wetu mnatuchukulia huyu bado mke wetu. Na sisi tunaomba mama yake mzazi huko anataka kupata pikipiki eti aende Tanga nifuate. Ndo anaumwa sasa. Si unajua tena mzee na kuchanganyikiwa akili. Mimi napakizwa tena ndani ya gari narudi naye hapa. Ndo nakaa naye kama hivyo. Akiondoka wewe mama wewe, akiondoka wewe mama wewe. Na sisi kwetu kama umefiwa, unapewa nguo nyeupe na nyeusi, auongei kama hivyo. Unanong'ona na umuone mtu. Ili dirisha linafungwa. Tunakwenda chooni unajifunika vikaa mwali.
Ndio.
Mpaka isha 40. Ikisha 40 tena ndo unaruhusiwa tena sokoni uende, chakula upike. Unakaa eda lakini ndo unakwenda sokoni na nguo zako.
Ah.
Hapo tena mtu hakuna kukufanya habari gani? Wewe unakwenda tu na yako sokoni kabubu, ukichukua samaki wako ukirudi uko hapa kwa jikoni kuongea ndani kwa juu kuta na kuongea kwenye ufanye. Kama hivi unaongea pole pole pole, wewe kanipe. Kama yuko nje unafanya.
Hey.
Ndio tuna shida. Acha. Mpaka miezi 4.
Eti tuna shida.
Tuna shida dada yangu.
Ndo mila hizo na tamaduni. Tafanyaje sasa?
Ndio hivyo utafanyaje tumewekewa. Hata wewe mume wangu wa kwanza hivyo hivyo.
Kwa umekaa eda mbili mama.
Da mbili mama. Sasa hivi tena vizee vinakuja. Nikamwambia mkome mi basi. Choka. Unako.
Kwani mpaka sasa bado wanakutongoza tu?
Ndio wazee. Ai, ingekuwa kama nawachekelea saa hizi na mwingine. Sitaki.
Haoni hata aibu.
Nimechoka tena. Aka basi. Heda ya kwanza, heda ya pili.
Mambo ya kukaa eda eh.
Sina shida kuvaa navaa. Na shida gani?
Ona.
Nikipata vihela vyangu ichapa chakula hiki. Ichapa nimekiona na nikitambaa pale. Ngoja nikanunue nikashone mwenyewe nivae.
Nikanuni kabisa.
Na nikila nikisha nakaa hapo nimekadana.
Umependeza.
Mwenyewe nimependeza. Sasa ninachohangaikia nini?
Na kweli.
Maji. Na wengine wana hadithi ya kupelekewa chooni maji. Mimi nitaweza tena.
Na umri huo umpeleke mtu maji akaoge.
Eti akaoge kama mimi tena nini kwa mwenyewe kakaa tena uma na ningoja mie.
Eh,
Basi tena. Basi kama kuolewa nimeshaolewa. Baba ya wao nimekaa naye sana.
babu yao.
Babu ya wao hapo kanioa mzee kabisa.
Mm. Ah.
Sisi kwetu Msirufiji ukiolewa kwanza unawekwa ndani.
Mm. Mhm.
Unawekwa ndani, unakaa paka ndugu zako akiwa na vyombo. Ndio tena unachezwa ngoma, unakuisha, ndio unapelekwa kwa mume wako. Sasa babu yao akaya yeye nimemkuta ana mke, ana watoto watatu, ndo ananioa mimi mdogo mdogo tu.
Mm. Mm. Mm.
Nimekulia kwake babu yao hawa mpaka kanizalisha watoto 10. Lakini sasa wale watoto 10 sio wote ninao.
Ah.
Watano kachukua mwenyewe Mwenyezi Mungu kanibakizia watano. Lakini sio kusema wadogo wadogo, hapana.
Watu wakubwa.
Wakubwa wengine vyombo vinarudi. Ishacheza tayari kakenda kwa mumewe.
Nauliza wa kike wangapi?
Hadi zao wa kike sio sana, wa kiume ndio nilikuwa nimezidisha. Wa kiume walikuwa katika 10.
Mm.
Wa kiume walikuwa 6, wanawake 4. Si sawa sawa eh? Sasa kwa vile alivyochukua mwenyewe Mwenyezi Mungu, wanaume 2, wanawake 3. Hapa duniani ndo kanibakizia kianamke kimoja, wanaume ndo wako 4. Nilimfanyia kazi babu yake huyu, nilimfanyia
Kazi ulifanya.
juu ya uzee wake.
Na
Ila mimi kumwagia maji wajukuu zako sitafuti mtu. Lakini kuzalisha sijazalisha kusema ukweli. Aka kwanza hata kama kuzalisha kwenye siku miaka hii ningeacha tu.
Waende tu hospitali.
We, nawaona watu hapo wanataka kupelekwa, wameshakatiwa nani wakonda huko nani kukamatwa.